Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu, wachungaji. Ninalo neno moja tu nataka nizungumze. Tunayo kazi ambayo Yesu ametupa ya kulichunga kanisa lake. Kazi hii ni kazi nyeti na ni kazi ambayo ni nzito, hasa kwa sababu vita vyake ni vita vikubwa na tunatafutwa na kila namna. Shetani anatumia kila njia ili aweze kuwapiga wachungaji washindwe kufanikiwa kuchunga kanisa la Bwana Yesu. Na Yesu alisema mchungaji nitampiga, lakini kusudi la kupigwa wachungaji ili kondoo watawanyike. Ninataka nikuambie ndugu yangu mpendwa, mtumishi wa Bwana, kazi tunayoifanya ni kazi nzito sana. Inahitaji kujitoa, lakini tunahitaji pia kujua kwamba kanisa unalochunga sio kanisa lako, ni kanisa la Yesu. Na hiyo kazi unayofanya umetumwa na Yesu. Hivyo unatakiwa kulijenga kanisa hilo katika misingi ya Yesu, wala sio misingi yako. Unatakiwa kujua kanisa ni la Yesu na wala sio kanisa lililopo katika utawala wako. Unatakiwa heshima, kujua heshima na utukufu anatakiwa kupewa Yesu wala sio wewe. Tusipokaa vizuri kanisa la Yesu leo kwa ajili ya kutaka heshima watumishi wa Mungu, tutabaki kujua kanisa la Yesu ni kanisa letu, lipo kwa ajili ya faida zetu wachungaji. Mchungaji, unaweza ukafanya hilo kanisa kuwa kama kiosiki, kuwa kama mtaji fulani. Unaweza ukalifanya kanisa lako hilo ndio la kujivunia mbele za watu ya kwamba na mimi nina kanisa nimejenga. Jamani, hilo sio kusudi la Yesu. Na wachungaji tusipokaa vizuri tutahukumiwa siku ya mwisho kwa sababu ya nia tulizo nazo tofauti na kusudi la Yesu na kutuweka tuchunge kanisa. Yamekuwa makanisa kama ni makanisa ya kutuletea heshima, kutuonyesha ufahari kwamba mimi ni bora kuliko mwingine, nina kanisa kubwa kuliko mwingine, mimi nimejijenga vizuri na kudharauliana. Hii inatokana kwa sababu kila mmoja analiona kanisa lilo nalo mahali alipo ni kanisa lake na linampa heshima, na anaona yeye ana heshima kuliko mtu mwingine. Nataka nikwambie tunakosea watumishi wa Bwana. Tunahitaji kujua kanisa ni la Yesu, na tukijua kanisa ni la Yesu tutapambana na kila dhambi, tutapinga kila uovu, tutakataa kila anasa. Hatutalijenga kanisa katika hali kama misingi yetu. Hatutalijenga kanisa kiulegevulegevu. Kiulegevu maana tutaacha dhambi, tutaacha watu maarufu ambao wana fedha tutawaacha kanisa kwa sababu wapo kwa ajili ya manufaa yetu. Nataka nikuambie, Yesu atakuja kulichukua kanisa lake, na kanisa hilo ukilichunga kwa matakwa yako, kwa madaraka wako, kwa kupenda vyeo, kuna siku utachomwa moto na heshima yako itapotea. Ninaomba tujue kanisa ni la Yesu. Tujue kanisa, heshima na utukufu anatakiwa kupewa Yesu, ndio mwenye kanisa. Wewe ni mtumwa tu, wewe ni mtu tu wa kawaida ambaye usingestahili hata heshima. Wewe ni mtu ambaye unahesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa kwa ajili ya kazi ya Kristo. Hamna heshima kwako. Unahitaji kumtukuza Mungu, kumwabudu Mungu, kumpa utukufu Mungu, kila kitu. Bwana asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu, nimeona niwape ujumbe huu. Tupo kwa ajili ya Yesu, na kanisa ni la Yesu, sio lako. Na wala tusijifanye mabwana katika mitaa yetu tukiwanyanyasa wengine. Mungu atubariki, Mungu atutie nguvu. Tutalipwa siku moja tukifanya kazi ya Yesu kwa nia ya Bwana. Naitwa Pastor Mtisi kutoka Kitelewasi. Mungu awabariki sana. Amen.